Ni magumu, sijui tufanye nini. Sasa mwanangu aliingia, sijui afanya nini njiani jamani.
Shoga yangu, kuwa makini, sijakuwa mtoto kashikwa huko.
Mimi hata simuelewi. Na chelewa kutoka shuleni lakini ila leo sijaamini.
Shoga yangu, hakuna venye utapiga simu.
Inabidi tu tumuombe Mungu afike salama.
Mama, mama,
Kuna nini shoga yangu?
Kuna nini mwanangu?
mama, nahofia maisha yangu.
Kumefanyika nini tena?
Kwani kuna kitu gani chaendelea?
Nilikuwa natoka shule, ile nilivyotoka tu kukawa kuna vijana wawili wananisubiria, ile kuwavuka tu wakaanza kunikimbiza.
Wamekufuata mpaka hapa?
Niliingia kichakani mama, nikajificha.
Shoga yangu, mambo yashaanza kuwa magumu.
Itabidi nimsubiri babake atoke kazini nimweleze kilichotokea maana mimi sielewi kabisa.
Aya, shoga yangu.
Haya. Enda chumbani kabadilishe nguo msubiri babako aje.
Shoga yangu, itabidi tuende kituo cha polisi tukaripoti.
Inabidi maana nahofia mwanangu ataingia taabani tena. Mimi siwaamini watu kabisa.
Kweli shoga yangu, maana hii hali ikiendelea kuenda mambo yatakuwa pabaya.
Mwenyewe hata sielewi mbona alikuwa anamfukuza mwanangu, amefanya nini? Kisa mwanangu amfukuza kutoka shuleni mpaka mahali amemfikisha. Mimi mwenyewe hata nimeshtuka mimi.
Kiukweli shoga yangu, shemeji akija ni umwambie tu shoga yangu.
Itabidi tu nimemueleza tujue cha kufanya, lakini inabidi tuende polisi ndio tujue mambo yataenda vipi. Maanake mwanangu mimi nahofia kabisa.
Kweli shoga yangu, kwa usalama wa mtoto.
Inabidi.
Kamanda, jana tulipokuwa kituoni mimi na Afande Sele, kuna kijana mmoja alikuja tukamwandikia statement kwa kitendo alichofanyiwa.
Yes.
Madam Kamanda, waonaje katika siku ya leo tuingie patrol?
Naam bosi.
Afande Sele, nimesikiza maoni yenu na ningependelea tusifanye haraka ya kuingia patrol.
Yes.
Chenye tutafanya, tufanye uchunguzi wa kina, tujue ni kina nani ndo wanahusika.
Ndiyo boss.
Ndio bosi. Kumbuka vizuri.
Yeah.
Vijana au vijana mmoja wao alikuwa amevaa t-shirt nyekundu, mwingine t-shirt nyeupe.
Ndio.
Nimekumbuka bosi.
Yeah.
Au vijana, huyu mwenye amevaa shati nyekundu anapenda sana kuivaa hiyo shati, na yeye ndo alituvamia akachukua ule mzigo wetu bosi.
What?
Ndiyo bosi.
Au vijana ndio ambao walichukua mzigo?
Ndiyo.
Ni wapi ndio ambao utapata?
Sema kweli bosi, hao ni vijana bosi Chitoto. Bosi mkuu pia yeye. Na anafanya biashara kama zetu tu.
Wewe unajua?
Hapana bosi.
Na ni wapi ambao utapata hao?
Tunaweza shughulikia bosi. Wako humu mtaani tu.
Wafanye haraka mwashughulikie hao waliochukua hilo begi.
Hello. Natumai naongea na boss Kitoto.
Yes, hello. Ya hujakosea ndo mimi.
Well, nilikuwa nataka mzigo.
Mzigo wapatikana.
Na mzigo mzuri ama?
Toa shaka juu ya hilo.
Basi tutapatana vipi?
Nitakupa location tutapatana.
Okay, basi nipeni location.
Haina shida. Katila. Katila.
Yes boss.
Nimepokea simu ya mwanabiashara nafaa pelekee mzigo. Nakupa kazi, uende kutafuta vijana wenzako mfikishe mzigo.
Yes boss, nimekuelewa.
Hello?
Baba, baba, Hamisi hapa mwanao.
Nasemaje Hamisi mwanangu?
Yo baba, wewe napenda kulala baba kweli.
Unajua babako ashazeeka huyo. Ah.
Ah, marhaba mwanangu, asemaje?
Ah, mimi nataka hivyo vifaa mimi nikalimelime kule. Sapata tena mvua, mara leo mvua, mara jua. Sije na majembe mkalime.
Leo hata kulima?
Leo nataka kulima leo.
Oh, ngoja nikuangalie basi. Haya.
Ah, baba na apenda kulala huyu. Yaani hapa shalala, hapa shalala.
Hai mwanangu, tunaona bwana huku ni mende wewe. Haya. Haya, hii jembe hii ndio kaitengeneza kidogo kule.
Asa.
Lima karekearekea kidogo.
Asa.
Haya, sawa misi.
Haya.
Haya, mimi.
Ninaenda baba.
Ah, kwa hiyo mimi niko hapa nalala napumzika kidogo.
Basi ukipiga simu nikie sababu wewe unapenda kula sasa wewe unataka kubakishia chakula eh.
Ah, lazima dagaa imebaki hapa ya jana, utakula?
Ah, nitakula niekee nayo sima.
Haya basi.
Yaani mimi sielewa maisha yani ya umaskini atanisha lini yani. Kila siku shamba, shamba, hakuna pesa. Baba mwenyewe ndo huyu ajishughulishi, mama ndo huyu alikufa. Yaani maisha mimi sijui atanisha lini yani. Ila naamini iko siku maisha yangu nitayapita. Sijui nianze na hapa wala nianze na kule, yaani sehemu yote hii yani tabu tupu yani. Heri hata ningelima hapa, yani hapa pale, heri tu nianze pale, sababu huku nitakumaliza kwa siku zingine. Mimi leo mimi naanza na hapa leo, yaani leo taeleweka. Yaani sijui baba hajafanya nini, yaani nilivyokuacha ni kwa hivyo hivyo, yaani kazi yake akipata pesa ni pombe yeye na yeye pombe yeye. Natamani pia hata mama angekuwa hapa, angekuwa mimi naye twasaidiana, lakini yani kila siku mimi na mihangaiko yangu nije nilime, yeye akija kazi yake yeye kutafuta pesa na kulewa anunue unga.
Nani? Wewe nani mlango basi? Haya, ah.
Vipi jomba?
Salama.
Nilikuwa nataka Hamisi mwanao.
Huyo Hamisi mwanangu ana.
Wewe mwanao wewe.
Ah, Hamisi mwanangu ameenda shambani.
Ah. Nionyesha shamba basi nionyeshe njia.
Ah, njoo. Hamisi, Hamisi yuko kule.
Ah, nishamuona ndio yule pale.
Eh, yule. Wamuona yule?
Nimemuona.
Eh, enda kule pita na hapa. Njia ni ino. Pata Hamisi upitie hapa Hamisi yule.
Ah, sawa jomba.
Haya.
Fanyaje na tuliza. Ah, vipi? Ah, umpotea uko za wapi siku hizi?
Unajua sisi tunatafuta mjini bwana.
Ah, basi ndio ukienda mjini utafute wenzako.
Oya, sina namba, nimepoteza sijajua ukifika mjini lazima kuna wale wajanja wajanja.
Lakini mfanya mwili. Ah, twende nyumbani sasa eh. Kakuandalie. Chukue panga langu. Ah, twende. Takufanya. Mimi ngoje hapo, mimi naeka vitu ndani. Baba, baba, nimerudi.
Eh. Ah, sawa, karibu.
Baba, mimi niko hapo nje, mimi na rafiki yangu.
Ah, umemwona huyo rafiki yako?
Eh, nimemwona yule nilisoma naye.
Ah, amekuja kaniulizia Hamisi.
Eh,
Ah, niambia mwanangu hapo kule shambani kama amempata.
nimempata yule tangu chekechea yule.
Ah, ni mtoto wa nani huyo?
Eh, mtoto wa mzee Yusufu.
Oh, Yusufu yule.
Eh, Yusufu.
Oh.
Ah, nimekuchelewesha bwana. Sawa. Kae hapa. Eh, mjini umezoea waka kwenye sofa. Ah, Umpotea lakini
Niko nikujitafuta, lakini jomba na kazi
kazi.
Kama unaweza piga, najua wewe mwanangu apiga kazi kama hiyo.
Mimi yani mimi sina tatizo lolote. Mi kazi yote mi nachoka. Maisha ni chenye ambapo kutegemea ni kulima. Yaani hata sielewi yani kitu chenye ambayo mimi nitafanya mpaka nini nipate hela.
Ujambazi naye.
Ujambazi. Ujambazi.
Niende kutafuta mwanangu.
Wewe tangu lini wewe ulikuwa mjambazi? Wewe ulikuwa soma madrasa wewe.
Sijua pia ukikosa hivi utafuta kwingine.
Lakini si hivyo. Yaani wewe uliona njia nzuri ya kutafuta pesa ni wewe uwe jambazi.
Zimekosa mwanangu, sasa tufanye nini?
Ujambazi na hela. Kwa utalipa mshahara mzuri. Yaani mimi nitajitahidi. Nikienda huko nitafanya kazi kwa bidii.
Hata sasa hivi ukitaka.
Kwa hiyo twenda leo. Leo. Alafu kwa bunduki. Baba. Baba.
We, mwanangu. Njoo hapa. Nakuuliza. Nimesikia vibaya au ni nini mbaya? Hati huyu rafiki yako anafanya kazi gani? Jambazi? Eh?
Rafiki yangu aweza kufanya ujambazi. Yaani mimi amenifuata tukafanya kazi ya kuuza nguo.
Wacha uongo. Nimesikia na masikio yangu mimi. Nasikia huyu rafiki yako anafanya jambazi. Wewe unataka aende kuvuna.
Si jambazi, anauza nguo hiki.
Mwanangu, nimefanya juu chini, nimejitahidi, nimekusomesha hali hivi. Nategemea wewe ufanye kazi nyingine.
Mimi naenda
Kumbe rafiki yako anakuja kukufundisha kazi ya ujambazi.
kuuza nguo baba.
Nguo.
Wewe maisha hapa ndani uyaone.
Nguo nimesikiaje mimi?
Wewe umesikia ujambazi?
Nimesikia jambazi wewe kijana.
Umeona bunduki, umemwona kitembea bunduki.
Mpaka lazima umuone bunduki ndio afanye jambazi.
Ah, mimi naenda baba, mimi nikuje.
Wewe ndio Hamisi. Hamisi. Rudi hapa. Haya, hiyo kazi ukienda haki Mungu tutaona. Vijambazi ndio
Naenda, mimi sitaki ya maisha hapa ndani. Kila siku sima sukuma, sima sukuma.
nakwambia mwanangu, rudi hapa.
Mimi sihataki ya maisha, mimi naenda kutafuta maisha mjini tu.
Wajomba, ya nini hizi tena?
Maisha gani unayosaka?
Acha baba, nyamaza. Wewe maisha yaona mazuri hapa ndani.
Mazuri kwako unaona hiyo maisha ni si mazuri. Wewe ukule ukuli wewe.
Wajomba, ya nini hii tena?
Ya akiba hizi nguo za akiba hizi.
Utapata huko mjini mpya mpya naye.
Ah, mimi ni akiba, twende.
Mwanangu, mtoto wangu unampeleka kazi gani?
Haya sasa, jomba, kazi ya kuuza nguo naye.
Nenda kuuza nguo.
Nguo.
Nimesikia vibaya kumbe.
Umesikia vibaya jomba.
Ah, mlete mwanangu, mlete mwanangu.
Namlenda huyu ni kama ndugu yangu.
Eh? Ah, sawa.
Sasa sisi tunaweza kuacha.
Sawa sawa.
Baba,
Usipatilika misi wewe.
nitarudi, mimi siwezi nikabadilika baba.
Aniachia 50.
Pombe kila siku wewe na kulewa, wewe na kulewa.
Sasa unataka nifanyeje? Umeacha wewe mgoni umepaki wewe peke yako, wewe pia umeenda mjini, haya umepaki wewe peke yako, nafanyaje? Nenda basi nikunywe pombe hadi nikaleo nikalala.
Aya baba, lakini punguze kunywa pombe, punguze kunywa pombe, twende.
Ah.
Haya jomba, sisi tumeenda.
Haya mwanangu. Yaani mtoto wanidanganya hawa. Mtoto anasikia masikio yangu hivi anaita ujambazi, ujambazi. Huo sijui nimeenda mjini nikapata tajiri, kumbe tajiri jambazi. Amekuja kuchukua mwanangu pia aende kufundisha ujambazi. Hata kama ni maisha maskini, lakini si mwanangu huyu, nimemzaa mmoja peke yake aenda afanye ujambazi. Mwanangu, alafu huyu anatoka huko anakuja anamchanganya. Nimebaki mtoto wangu akipiki mmoja tu. Ni nini mbaya imeingia kwa kijana? Mungu wangu, Mungu wangu. Saidie. Saidie mwanangu huko alipo ameenda huko.
Bosi.
Kwa bosi sasa, nyumba yangu ndio hii hapa. Nenda kwa bosi kwanza.
Nyumba yako wote, mjengo wote wote.
Sasa unajua pesa.
Ah, kazi yako ina pesa. Twende huko kwa bosi. Ngoja mimi nikajisaidia haja ndogo, nisubiri hapa hapa.
Hata mimi kwanza nataka kwenda kubadilisha nguo, alafu narudi.
Ah, sawa hapa hapa. Weka badilishe mimi naye.
Naja sasa hivi.
Bosi Chitoto, mzigo umefika?
Naam. Mzigo bado hujafika.
Na vipi kuhusu vijana wako?
Ndio nafuatilia kuhusu mzigo.
Lakini mi pia kuna mwanabiashara nilifanya naye biashara, lakini naona azembea sana, na pia nimetuma kijana wangu enda akaniletee mtu mwenye ambaye atakuwa anafanya kazi vizuri,
Sasa sijui ila nitakupa wakati.
lakini sijui kama atafanikiwa kupata kijana, lakini mi naona atafanikiwa kwa hilo, na akiniletea huyo kijana yaani au anajua kufanya kazi vilivyo.
Sasa sijui kijana na mwamini.
Bosi wako.
Hapa ndio kwa bosi.
Na imani kwamba atanipa kazi na mimi nitajihakikishia kwamba nitafanya kazi kwa juhudi sana.
Atakuangalia. Ngoja kwanza tusikie vile atakwambia.
Sawa, natumaini hata nikataa. Mimi ni kijana mwenye ambao nafanya kazi kwa juhudi sana. Hata kule shambani nililima kwa juhudi ili nipate pesa nyingi.
Lakini hapa sio shambani, hapa ni kazi nyingine.
Kwa hiyo kuna bastola.
Au utapewa lakini.
Ah, twende.
Safi sana,
Yako bosi.
safi sana kijana wangu.
Ndio kijana kazi nimemleta.
Huyu ndo kijana wa kazi ulioniletea.
Eh.
Kijana huyu ndo kijana ulioniletea kwenye kazi zangu.
Kijana kazi.
Mimi nimekutuma ukanitafutie kijana, unaniletea huyu huyu, atawezana kwenye kazi mimi na ambazo nazifanya. Kwa kijana basi
Mimi ninaweza kazi yoyote. Kuwa huko kijijini nilikuwa nachinja kuku, mbuzi, ng'ombe, pia binadamu mimi nina uwezo wa kumchinja. Ndiyo mkuu.
Unafikiri kuchinja kuku ni kuua mwanadamu?
Lakini wote wanatoka damu.
Haiwezi atofautisha mwanadamu na kuku. Umesikia? Na wewe nikikutuma siku nyingine ukiniletea mtu kama huyu, nitakufuta kazi.
Bosi, namwamini mimi afanya kazi.
Huyu atafanya nini huyu? Boss, unakubaliana na huyu kijana?
Mimi sijakubaliana na kijana atazembea kwenye kazi.
Kijana, unakubaliana na huyu?
Nikimwangalia bosi anahitaji zoezi sana ndio aweze kazi zenu.
Umesikia?
Nasikia?
Unahitaji zoezi. Kwa hivyo wao wamesema kuwa unahitaji zoezi, mimi nitakuruhusu kwenye kazi zangu. Umesikia?
Ndiyo mkuu.
Samuel, nimemkubali huyu kijana lakini nitamwachia kwa kijana wa boss Chitoto.
Yes boss.
Umesikia?
Nimesikia mkuu.
Atakutrainisha huyu kijana mazoezi yote inafaa upewe. Umesikia?
Ndiyo mkuu.
Kabadilishe. Samuel, mpeleke akabadilishe huyu kijana. Boss.
Naam.
Sasa ukiona huyu kijana anaweza kufanya kazi kweli?
Kijana atazembea kwenye kazi.
Mimi naona atazembea, lakini kwa kijana wako amesema kuwa atamtrainisha, acha tu nimkubali.